MZEE wa Utopolo, mambo vipi?
Bwana safi kabisa kaka, mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kaninusuru na mabalaa ya baharini. Tumeenda salama New Amaan Zanzibar kule. Tumeenda salama, tumerudi salama kama mnavyoona sasa hivi tumeshateremka, wanaita Tanzania bara, yani nipo Dar es Salaam sasa hivi tunajimwaja mwaja tu. Ingawa kuna wapuuzi wanatucheka kwamba oh tumeoga lakini mjini hatujaenda, lakini tunasema kushangilia kwao ni furaha yao kwa sababu kwenye timu lao kule hawana furaha. Wewe unafikiri usipofurahi Yanga kuona hata kama akishinda lakini unaona hajaenda robo finali, unataka shangilie wapi? Na wale viumbe anatema mate mjini sasa hivi kaka. Sana sio huku bara tu. Yaani unaambia mpaka huko Zanzibar jana. Yaani unaambia wamelipuka kama yani chiza laona jalala jipya. Wale viumbe na furaha, lakini furaha yao mimi nahisi ngoja jamani. Mimi ningeomba hata TFF aka kamdomo anakochonga watoto wa Modi aka. Mimi ningeomba mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3 ile. Mimi ningeomba irudishwe nyuma. Yaani FA tusingecheza ile ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons na wale na Mungu tusingecheza. Wanete huyu anayepiga sana kelele kwa sababu ukiangalia anachopiga kelele, kwani mtoto mmoja anapopiga kelele kwani yeye kaishia wapi? Sikaisha naye mwenyewe mwaka kundi. Angalia kwanza mimi kwanza ni kiubora bado nimemzidi kwa sababu mimi nimetolewa na pointi zangu 8 na kamata nafasi ya 3. Toto la Mudi limetolewa lina pointi zake 5, lipo mabonde kuinama, yani chini kabisa, limebeba timu zote ambazo zipo kwenye kundi lake. Sasa linachopigia kelele ni nini? Mimi sijawahi kuona viumbe ambao akili zao zipo kama mbayuwayu kama watoto wa Mudi. Lakini nasema tarehe 1 sio mbali, mwezi wa 3 tunakwenda kunyamazisha nchi hii. Yani tarehe hiyo, yani mimi naona mbali tarehe 1. Lakini sisi kama mashabiki na mashabiki wa Yanga kwamba mchezo wa jana tulichokuwa tunakihitaji kwenda kuchukua pointi 3 muhimu. Na hisi tulivyokutana hapa bwana ndugu yangu mwandishi wa habari, tulipiga bla bla hapa siku moja hapa. Nikasema kwenye mechi hiyo nahitaji goli zangu 3. Yule nani Farabat kule akifa, inakuwa afueni Yanga kapita. Lakini mwisho wa siku unaona mchezo ule zidi wale Al Ahly dhidi ya Farabat, unaona umebebana mtu na ndugu yake pale. Yaani mtu unaambia penalty kwenye penalty area mtu anabutua nje. Yeye na golikipa mtu anakwenda anazuia mguu mpira usiende kwenye nyavu. Kwa hiyo wale anakuambia Asha na Ashura wamebebana. Kwa hiyo wale wamepita, wacha waende. Lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tulichokifuata Zanzibar kwenda kusapoti timu yetu, tumepata pointi 3 mpaka tumemaliza kundi tuna pointi zetu 8. Kwa hiyo wana hayo ya kwenda robo finali tunawacha watoto wa muda wanaopiga kelele mjini. Acheni wateme mate, lakini hayo mate tunakwenda kuwakausha tarehe 1. Kwani tarehe 1 mbali ndugu zangu ne?
Wamejipata?
Wamejipata wapi? Alafu mbaya zaidi watoto wa Mudi, kwa taarifa ziwafikie nilizokuwa nazo kama rais wa keke wote Tanzania, ngoma hii haitopigwa Benjamin Mkapa. Ngoma hii inapelekwa tena kwenye gereza la Guantanamo, mahakama ya Hegi. Ngoma Zanzibar inarudi tena. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, taarifa ziwafikie, wajiandae kwenda kunyolewa kwa mara 7 mfululizo. Na watoto wa Mudi, kwa taarifa nilizokuwa nazo, wanasema New Amaan hawakuhitaji, lakini sheria iliyotungwa mwaka 1938 ibara 38 kifungu nywi inasema mwenyeji wa mchezo husika anachagua uwanja wa kwenda kucheza kwenye mchezo wake husika. Sasa ukiangalia mchezo huu wa tarehe 1, Yanga ndo mwenyeji na sheria iko wazi kwamba mwenyeji unachagua uwanja kwenda kucheza. Yanga hajaenda Mwanza, Yanga hajaenda Arusha, ameamua kwenda kupeleka alikochezea michuano ya kimataifa New Amaan Zanzibar. Sijui nielewana sasa. Sasa waambieni watoto wa Mudi wafuate protocol kwamba tarehe 1 wavuke boti twenzetu tukamnyolee Zanzibar mara 7. Sasa na niushukuru uongozi wa Yanga kwanza kugutuka mapema. Unakumbuka uwanja Benjamin Mkapa tangia tulivyofanya ile sherehe ya wiki ya mwananchi hatujacheza tena kwa Mkapa pale. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa akawa amechagua ndo uwanja wake wa nyumbani. Sasa akacheza mechi zake zote 3 pale. Sasa kwenye wewe unafikiri kama kafukiwa mambo ya ukinyemba pale tutajuaje sasa? Ndio maana tukaamua kushtuka tukaona hatuchezi hapo.
Naogopa kwenda Mkapa.
Watoto wa Mudi washenzi wale wana mambo ajabu. Watoto wa Mudi unaweza kukuta uwanja tayari washauchezea chezea tayari. Na ndio maana tukaona bwana huu uwanja sisi hatujacheza kwa muda mrefu, mtoto Mudi ndo kauchezea chezea sana. Sasa wapo hatuchezi, twende New Amaan. Ndio maana mtoto Mudi mpaka sasa hivi anaweweseka. Sasa Goma mwambieni taarifa zimfikie kwamba ngoma limepelekwa New Amaan Zanzibar tarehe 1. Kwa tumewapa wiki moja kupumua, wiki itakayofuata, yani wiki hii waambieni wapumue kwamba wiki itakayoanza ile Jumatatu ijayo goma linaitwa lala salama lala buriani. Unaambiwa inakwenda ile siku kwamba mtoto atumwi dukani, mtoto Mudi anakwenda kumnyoa New Amaan Zanzibar. Sasa anapiga kelele juzi juzi walikuwa wanataka Mudi ile aondoke, walikuwa wanamtaka Mangungu aondoke, Tiagene aondoke, washasahau yote hiyo. Tayari washangilia huko, wewe kuona Yanga ajenda robo, wanashangilia, washasahau ya Mangungu tayari na mwenyekiti wao yule nani yule Mudi, washasahau tayari. Wao wanashangilia. Sasa wamefichama kwenye shamba la karanga, ngoja tukawafukue hiyo tarehe 1 mwezi wa 5. Tarehe 1 sio mbali ndugu zangu ni. Watoto hao maisha yao kama ya mbu. Wanapiga kelele usiku mchana kukicha kafa. Hawa waambieni washangilie tu sasa hivi. Lakini tarehe 1 wanakwenda kukutana na convoy ya magoli.
Mimi niko hapa kwa Tanzania si hii kaka. Waambieni wajiandae twende New Amaan Zanzibar. Hakuna cha kwa Mkapa wala cha nani. Tunawavusha maji na uchawi hauvuki bahari. Kama walikuwa wanategemea ukinyemba.
Kwani wenyewe hata kwenye mechi ya KMC walikuwa wanawaimba, wanasema wanawataka, washajipata.
Toto la Mudi, mechi gani alikuwa anatuimba sisi muda wote, analalamika na Mangungu muda wote. Juzi walivyoshinda kile kimechi chao cha mchongo, na kwa taarifa nilizokuwa nazo walivyocheza na kile kitimu cha juzi kile wanani wale ile timu kutoka Mali wale.
Ted Merini.
Wale na miwa Marini wale sio wamefeli wapi? Yaani wewe Marini tangia michuano hii ianze, yeye ilikuwa kwa wenzie sare, kwa bukua wenzie sare. Anakwenda kufungwa na walemavu wale watoto wa Mudi, mkononi ndala, mguuni ndala, na wale naye sijui Stade Malien sijui wamefeli wapi. Wanakwenda kufungwa na wale walemavu wale. Sasa na kwa taarifa nilizokuwa nazo, mtoto wa Mudi ili tulingane pointi 5-5, kwamba mtoto wa Mudi ile mechi katoa pesa kwenye mpesa ili mradi ashinde, tulingane pointi. Lakini sasa alivyoshinda ile mechi ameshasahau kama Yanga na mchezo mmoja mbele, lakini mpaka hapa kwamba tumeshatofautiana kwamba yana pointi 5, kichwa cha mwendawazimu yuko mabonde kuinama. Mimi na pointi 8 na kamata nafasi ya 3. Na nani yuko bora hapo? Sasa so anasema amejipata, na sisi tunasema wakati wao wanatusubiria, sisi tunasubiria zaidi. Yaani kuna mtu anayemsubiria mwenzie, alafu kuna mtu anamsubiria mwenzie kwa hamu. Mimi nalisubiri kwa hamu kweli yani. Hiyo mechi ya kwenda kugudua benchi zima la watoto wa Mudi, yani kama sasa hivi wanajizima data, washasahau ya Mangungu, washasahau ya yule nani yule, nani Mudi yule. Sasa tunakwenda kuwakumbusha tarehe 1 kwamba nyinyi si mlikuwa mnasema mwenyekiti aondoke, chukueni hizo 7 naenda kufa. Tunawakumbusha tena. Unajua sisi ni madaktari. Tunapomwona mtu akili zake zimefuse, kazi yetu kumuingiza chumbani, tunamfanyia operation order, tunamkumbusha majukumu kwamba tulikuwa tunasema kwamba mlikuwa mnasema mwenyekiti aondoke. Sasa mama mnajisaulisha. Kwa tarehe 1 tarehe mwezi wa 3 tunakwenda kuwakumbusha majukumu waendelee nayo ya kusema uongozi ule uachie ngazi. Tarehe 1 sio mbali mwezi wa 3. Mimi nataka kumkanyaga mapema tu mtoto wa Modi. Ana maajabu yule kaka.
Oni walivyosajili lakini.
Nani wachezaji gani? Lile chezaji lao walolisajili kutoka Kongo kule nimeliona juzi kwenye mechi ile ya Stade Malien ambayo ilinunua ile. Tunaona anazunguka tu na bukta tu uwanjani mle. Kigoli chenyewe papa tu papa tu jamani. Kwenye kumaliza makundi tunaangalia mtoto wa Mudi kwenye mechi ya mwisho kashinda ngapi? Mimi kwenye mechi ya mwisho nimeshinda ngapi? Toto la Mudi papa tu papa tu kwenye mechi ya mwisho kashinda 1. Mimi kwenye mechi ya mwisho nimeshinda 3. Nani yuko bora hapo? Hebu tuangalie. Alafu hili kundi la kifo, toto kwenye kundi la watoto Mudi, kundi la vibonde. Haya, huyo kibonde kashinda goli 1 kwenye mechi ya mwisho. Haya, toto la Mudi limeshinda goli 1 kwenye mechi ya mwisho. Mimi kwenye kundi langu la kifo nimeshinda. Wewe unafikiri kwa mfano kwa migoli ile ya jana ile kwamba nimempa mtu kibajaji. Kwa mfano nani yule Farabat angekufa kule. Yanga mpaka sasa tungekuwa tunapepea robo final. Ila wale Asha na Ashura wale wamecheza mchezo wao cha kubanga cha kubanga. Eti watukomoe hapa, komoki mtu. Baba, tunarudi ligi kuu kwa nguvu mpya, kasi ajabu na kipigo cha kufa mtu. Tunachukua ligi kuu tena, tukutane msimu ujao. Hapa tulipoteleza kuchukua pointi 3 hapo nyuma nyuma. Sasa msimu ujao 2026-27 tunakwenda kuwanyoa tena, usiombe halali na Farabat tupange nao tena. Tutawakumbusha kwamba nyinyi mlibebana. Ndio maana sisi tunakwambia tulichokifuata Zanzibar ndio kile kimetekelezwa. Tulikuwa tunahitaji pointi 3. Unajua sisi tulikuwa tunahitaji ule angalau tuseme kidogo basi tufanyie fair, lakini kwa sababu kaonyesha umafia, ameamua kumbeba shoga yake, tunasema sawa, kambeba shoga yake, lakini tulichokuwa tumekwenda kukifuata Zanzibar kimekamilika. Tumechukua pointi 3 na goli 3, tumempa kibajaji. Kwa hiyo tunasema aishi mpaka aishi, imeshaisha. Sasa tunarudi ligi kuu. Atuboi atuboi, unaambiwa afe muna afe mang'ati, tunakwenda kubeba ndoo tena, tukutane ligi ya mabingwa tena msimu ujao 2026-27. Watoto wa Mudi hawa, mwambie leta watoto wa Mudi tarehe 1, njoo kiumeni bwana, New Amaan Zanzibar bwana, hii si ya kukosa.
Shukrani sana.
Rais wa keke wote Tanzania waambie sisi hatuboi hatuboi.